Jackie, uko sawa?
Nafikiri ukiangalia kwa picha unaona kabisa kwamba siko sawa.
Mbona unaongea na mimi kwa hasira? Au kuna mahali nimekukosea?
Nisamehe tu shemu wangu. Rafiki yako mimi ananitesa sana. Kila siku ananipiga matukio na sijui hata nifanye nini.
Pole sana Jackie. Naelewa unavyojisikia. Ila natamani kusema kitu ila basi. Acha tu nisije nikaeleweka vibaya.
Hamna, niambie tu shemu, huenda kaka kinanisaidia.
Najua sukari ni tamu ikikolea vizuri kwenye chai, lakini ikizidi inaweza ikakukifu kinywani. Tatizo lako ni moja, wewe umempenda sana Benli, na hicho ndo kitu ambacho kinakutesa kila siku.
Mimi nampenda sana shemu na sijui hata nifanye nini.
Mtu ukimpenda sana huwa anapata kiburi. Hata kama na anakupenda, anaweza akajifanya kama vile anakupotezea hivi. Yaani hata ikitokea amekukosea, wewe ndo unalazimika tena kumwomba msamaha.
Basi naomba unishauri shemu, nifanyeje?
Fanya kitu kimoja, jifanye kama vile haumpendi, halafu tuone atafanya nini.
Taweza kweli mimi?
Itabidi uweze. Alafu kitu kingine yake, mtu akikuonyesha kwamba hakupendi, mwache aende zake. Jaribu kufuatana na mtu anayekupenda. Ukifanya hivyo, utaishinda vita ya mapenzi.
Nitakusimulia vile ukiwa mari ni baridi afternoon asubuhi, nitabanana na wewe mwenzako hoi hoi, wakupe maua yako halua haina makombo, mwenzako nimezidiwa.
Najua bado unanifikiria vibaya, lakini ukweli ni yule msichana mimi simjui na wala sina mahusiano naye.
Hivi unanifanya mimi mtoto mdogo nisiyejielewa, si ndio?
Hapana, ila ninachokwambia ni ukweli halisi na wala sikudanganyi. Yule msichana ni muongo tu.
Una uhakika unachokisema kwamba yule msichana hujalala naye?
Ndiyo, na hata hiyo mimba anayosema mimi sijui. Na kwanza hana mimba, yule ni muongo tu.
Sawa. Tufanye kitu kimoja. Kamchukua yule msichana twende hospitali tukapime. Kama atakutwa hana ujauzito, nitakusamehe.
Kweli mpenzi wangu?
Usiniite mpenzi wako.
Sawa.
Usinishike.
Benli ni mpenzi wangu. Nampenda sana, lakini haniheshimu. Na amekuwa hana msimamo kwenye mapenzi. Sasa mbona kusema toka ile siku? Ina maana umeanza mahusiano na Ben?
RK,
Kwa huyu demu amekuja kufuata nini hapa? Asija kama amemwambia ukweli Jackie.
Ukweli gani?
Huyu si ndio demu nimemwambia nimechapa juzi.
Eh?
Unashtuka nini? Au tayari amemwambia ukweli?
Wewe. Huyu msichana ni ex wangu.
naondoka RK. Msongo wa mawazo umenizidia. Bora nikatuliza akili yangu nyumbani. Tutaonana chuo kitakapofunguliwa.
Mbona imekuwa ghafla sana Jackie? Hmm? Samahani kama kuna mahali nimekukosea.
Hapana, hamna sehemu yoyote ambapo umenikosea, lakini naondoka kwa sababu ya rafiki yako. Sitaweza kuvumilia maumivu unayopitia, ni bora nikaondoka mbali kidogo na uwepo wa Bendi. Huenda moyo wangu ukatulia.
Sijui hata nianzie wapi. Sijui hata nitumie sentensi gani kwa kufariji. Ila kuna kitu kimoja nimejifunza katika mapenzi. Unapaswa umshukuru mtu anayekuumiza kwa faida ya yule anayekupenda kwa dhati.
Unamaanisha nini?
Asiyekupenda asipokuumiza, basi yule anayekupenda hawezi kupata nafasi. Maumivu yakipoa, utaelewa nini maana halisi ya maneno yangu. Nikutakie tu safari njema. Lakini kingine, naomba usisahau kwamba nakupenda sana na sitochoka kusema nakupenda.